إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Naam, katika tambihi yetu ya leo tutaangalia ndani ya Bulughul Marami, tutaangalia katika hadithi namba 25 ya mlango unaitwa Babu Albirri Wasila, mlango unaozungumzia kutenda wema na kuunga kizazi. وعن Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ma'rufin sadaqa, kullu ma'rufin sadaqa. Katika hadithi iliyopokewa na Jabir amesema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila tendo jema ni sadaka. Kila tendo jema unalolifanya ni sadaka. Ukifanya kheri yoyote ni sadaka, unahesabika kwamba umetoa sadaka. Akhrajahu al-Bukhari. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Abi Dharr radhi za Allah ziwe juu yake, qala, kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, la tahqiranna min alma'rufi shay'a. Mtume anasema usidharau chochote katika wema. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau chochote katika wema. Walau an talqa akhaka biwajhi taliq, hata kumtazama ndugu yako kwa uso wa bashasha, sidharau, huo ni wema pia. Yani hukufanya chochote, umemtizama tu, lakini katika uso wa bashasha, Allah yeye anaandika wema. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau, usipuuze chochote katika wema. Walau an talqa akhaka, hata kule kukutana na ndugu yako, ukatizamana na ndugu yako, biwajihin taliq, kwa uso wa bashasha, pia ni katika wema. Wema una faida nyingi. Kwanza ni kwa ajili ya kujaza mfuko wako akhera, lakini pia kujenga ukaribu baina yako na Mola wako, lakini pia ni nafasi ya Allah kukufutia makosa yako, lakini pia ni nafasi ya kujenga mahusiano mema na wale ambao unafanyiana nao huo wema, kwa maana pia ni kujenga mazingira mazuri baina yako na wale ambao mnashirikiana katika wema huo. Lakini pia Allah anakutilia wepesi wa maisha kupitia wema unaofanya. Wa anhu Na hadithi nyingine kutoka kwake huyo huyo Aba Dharri au Abu Dharri qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sala ziwe juu yake, idha tabakta maraqan, idha tabakta maraqatan faakthir ma'an ma'aha. Kidogo ili inakuwa tabu kwa wengi eh? Idha tabakta, utakapopika maraqatan, mchuzi ule, utakapopika mchuzi ule, pika mchuzi, fa akthir ma'aha, basi zidisha kidogo maji yake, zidisha maji yake kidogo. Kwa nini? Wataahad jiranak, wataahad jiranak, na umpe jirani yako. Ukiona ukipika dikodiko leo nakula vizuri na familia, basi zidisha kidogo, ili kile kinachozidi ukampe na jirani yako kidogo. Angalia angalia majirani, kuna jirani ambaye atakuwa ni muhitaji wa hilo, sio mpaka kuombe, sio mpaka kuombe. Wewe angalia lisaili wal mahrum, wale wenye kuomba na wale ambao wamejizuia kuomba. Lakini unaangalia hali ya jirani yangu hii bwana, jirani bwana, leo bwana nimeandaandaa huko, lakini nikaona na wewe kidogo upate. Sio mpaka umwambie au akuombe au umwambie kwamba nimeona utakuwa huna. Nimepika nimeona wewe uonje kidogo, basi utakuwa umemsaidia pale ambapo inawezekana alikwama, lakini alishindwa kusema kulingana na hali yake. Na haya, watu wengine wana hali ngumu, lakini wana haya kusema, kwa hiyo anaumia kimya kimya. Sasa ukiwa wewe utafanya hivyo, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwa ajili ya akhera yako, lakini pia katika dunia yako umemtengeneza huyu jirani pia awe kwa ajili yako. Maana yake anakuona kwamba wewe ni mtu ambaye ukiondoka yeye anaumia na ukiwepo yeye anahisi faraja. Kwani hata uhalifu unazidi na unakuwa mbaya sana, kwa sababu watu wameondosha hali ya kufanyiana wema. Hii hali ya watu kutofanyiana wema inasababisha uhalifu kuwa na nguvu sana, kwa sababu kadiri unavyowafanyia watu wema ndivyo ambavyo watu na wao pia wanakuwa kwa ajili yako. Ama yeye atakuwa hatamani kukufanyia ubaya kwa sababu ya wema ambao pia umekuwa ukifanya kwake, au inawezekana yeye akasaidia kukuondoshea ubaya au uovu ambao ungefanywa kwako, madhali yeye kaona, hata kama wewe hukuona, basi inamuuma kama vile ni ya kwake, kwa sababu anajua kupitia wewe kipo kitu anafaidika nacho. Utakuta mtu anapambana kwa ajili yako. Kwa nini? Wema. Umekuwa mwema kwake, umekuwa mwema kwa majirani, umekuwa mwema kwa watu wa karibu. Kwa hiyo wao wanaumia pia kuona unapata tatizo. Kwa hiyo wabaya akidhani kwamba nikipita huku hanioni, hata akiniona jirani hawezi kufanya kitu. Akipita anakutana na jirani ambaye yeye kuwepo kwake ni sawasawa na wewe kuwepo, anapambana kwa ajili yako. Lakini ni kweli unaweza mwovu akapita sehemu na jirani akamwona, sasa watu na kazi zao bwana, akaingia akafanya uovu akaondoka, akaingia zake chumbani, jirani kajifungia ndani.
Akia hata sijui, hata mimi sijaona. Kukwe jamani, watu siku hizi, kumbe aliona. Watu hawafanyiani wema, mpaka imekuwa ni rahisi kwa maadui kufanya uadui baina ya watu. Hata wale watu ambao wangetakiwa wawe ni sehemu ya kusaidia kuondosha uadui, nao pia wamekuwa sasa wanasaidia uadui ule, kwa sababu si mwema kwao. Nisome hadithi ya mwisho kwa Bulughul Maram. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wasallam qala man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyamati wa man yassar ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Akhrajahu Muslim. Anasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, anahadithia kwamba naye amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema, man nafasa am mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumfariji Muislamu kutokana na dhiki yake miongoni mwa dhiki za dunia, akamfariji akamsaidia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Allah na yeye atamfanyia wepesi, atamfariji na kumfanyia wepesi katika dhiki miongoni mwa dhiki za siku ya Kiyama. Yauma la dhill illa dhilla, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, siku ambayo kutakuwa na hali ngumu sana, Allah atamfanyia wepesi. Kwa sababu gani? Kumpa faraja, kumsaidia mtu binadamu mwenzako, Muislamu mwenzako katika dhiki miongoni mwa dhiki za dunia, basi yeye Allah atakufanyia wepesi na atakufariji kutokana na dhiki miongoni mwa dhiki za dunia na akhera. Nafasa Allahu anhu kurabatan min kurabi yaumi alqiyama, katika atamsaidia katika dhiki miongoni mwa dhiki za siku ya Kiyama. Waman yassara ala musirin, na mwenye kumfanyia wepesi mwenye uzito, uzito wa madeni, akamfanyia uzito wa hali, atakayemfanyia wepesi mtu aliyepata uzito miongoni mwa uzito, na hasa mara nyingi huzungumzwa kwa mtu aliyedhikika na madeni, kamfanyia wepesi. Ama wewe ndio mdaiji, kamuongezea muhula, kila ikikaribia zile siku za kulipa unamwona kwa hali yake huyu, basi nimekuongezea. Jamani, katika madeni lililo zuri ni mtu kumpa muhula alipe kuliko kumwambia asilipe kwanza, eh? Vizuri ni kumwambia alipe, lakini ukawa unamfanyia wepesi katika ule muda wa kulipa. Amekwama, ukamsogezea tena muda kidogo, mpaka utakaoona huyu hata nisogezee muda kwa hali alionayo, basi msamehe, ni bora zaidi. Lakini kumkopesha mtu ukawa na mdai ni bora zaidi, ila pale utakapoona na uzito ukamsogezea muda, hata kama mlikubaliana muda ukaisha muda ule, ukaona kwa hali yake ninavyomuona mimi, Na kuna mwingine unamuona kabisa, mbona anaonekana kama anaweza kulipa, lakini hataki kulipa. Hiyo ni kesi nyingine. Lakini unamwangalia unaona, huyu ninavyomuona mimi bora nimsogezee. Kaongeza, kama ilikuwa mwezi mmoja, akamwambia miezi miwili ijayo, siku yote utakayojaliwa ndani ya hiyo miezi miwili lete. Kwa hiyo atakayemfanyia wepesi yule aliyepata uzito, mu'sira, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atamfanyia wepesi duniani na akhera. Allah atamfanyia wepesi duniani na akhera. Tunasema mambo hapa, tuwafanyieni wepesi watu, wasaidieni watu. Allah atakufanyia wepesi wewe duniani na akhera. Wallahi fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah yu katika kumsaidia mja maadamu mja huyo yu katika kuwasaidia au kumsaidia nduguye. Ikiwa wewe unamsaidia ndugu yako, basi Allah yuko katika kusaidia wewe, na msaada wa Allah ni bora kwake, bora kwako kuliko msaada wako kwa mwingine. Utamsaidia mtu kitu kidogo tu kulingana na hali yako, lakini Allah ana msaada mkubwa kwako kwa hilo ulilofanya, utakaokuwa ni zaidi ya ule msaada ulimsaidia ndugu yako. Kwa hiyo madeni, saidini ndugu zenu ambao mlikuwa mkiwadai, lakini mnaona hali zao ni ngumu, siende kuwatolea maneno mabaya, siende kuwaonyesha, kuwapa lugha za kebehi. Manake kuna watu usiombe ya kudai, utajuta, utatamani kama ungekuwa kaburini kuliko kudaiwa na mtu huyo. Utajuta kwa nini ulikopa kwake. Lakini kwa mu'min ana nidhamu za kudai, ana nidhamu. Wasiokuwa Waislamu wanaweka mkakati kabisa, unawekewa utaratibu ulipe. Ukishindwa kulipa, ama deni linakuwa, ama tunakuja kuchukua kila kitu chako kufidia deni letu. Ulikuwa maskini, unazidi kufukarika, hali inazidi kuwa mbaya. Muislamu huyu hajamsaidia Muislamu mwenzake, kaenda kumwangamiza. Hali yake ilikuwa ngumu, lakini baada ya wewe kumkopesha imekuwa ni sababu ya yeye kuwa na hali mbaya zaidi. Lakini Muislamu mu'min akimkopesha muumini mwenzake ambaye amehakiki kwamba ni kweli ni mkweli kwa analohitaji kukopeshwa, ana nia njema kweli ya kutaka kurejesha, akalisimamia, anamfahamu, anajua jinsi ya kumpata, anajua mapito yake, anajua nyenendo zake. Kwa hiyo hata kama akiwa atafanya nini, lakini mimi namjua huyu, anaweza kumfuatilia. Akigundua kwamba baada ya muda waliokubaliana hakuweza, basi huyu Muislamu ana maneno mazuri kwa ndugu yake, fanya subira, kakutahini Allah, mimi nakuongeza muda, baada ya wiki 2 basi nitaongeza wiki nyingine mbili, nenda kapambane, usikate tamaa, Allah atakupa. Atamfariji mpaka anayedaiwa anajihisi amani ndani ya moyo wake, na kwa sababu alikuwa na nia ya kweli ya kulipa, atakuja atalipa. Lakini maneno ya karaha, kebehi, matusi, wakati mwingine kwenda kunyang'anya vilivyopo, si katika nidhamu ya Uislamu. Ama Kama ni mali iliyofilisika kwa biashara, zipo taratibu Uislamu unaruhusu kwenda kuchukua sehemu ya mali ikauzwe kufidia deni la mtu, ipo taratibu inaruhusu hiyo. Lakini kwa haya mambo ya kawaida madogo haya, tusameheane, tuhurumiane, tusaidiane. Na Uislamu hujasema ni lazima umsamehe. Tufahamiane vizuri, watu wasije nikaenda kukaba sana. Haujasema ni lazima umsamehe, ila imesema atakayesamehe, atakayemfanyia wepesi huyu Mosia, Allah na yeye atamfanyia wepesi. Kwa hiyo sasa hili ni swala, je, unataka kufanyiwa wepesi na wewe na Allah? Basi mfanyie wepesi. Ah, mimi bwana wepesi nataka, lakini hapana, ngoja kwanza mpaka nilipe deni langu. Sawa, sheria inakuruhusu kuendelea kudai deni lako, lakini uwe na lugha njema na wala usitoe maneno mabaya. Wallahu a'lam.